Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Shirika lisilo la kiserikali la CCBRT kwa kushirikiana na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam wamezindua rasmi ushirikiano wenye lengo la kuboresha afya ya mama na mtoto hadi kufikia mwezi Septemba mwaka huu. Chini ya ushirikiano huo, CCBRT itakuwa ikitoa msaada wa vifaa kwa ajili ya wodi ya wazazi ya Muhimbili yenye thamani ya shilingi milioni 50 na nyongeza ya vifaa hivyo vyenye thamani ya shilingi milioni 55 kwa ajili ya vifaa vya watoto wadogo, ambapo awamu ya kwanza ya vifaa hivyo imekabidhiwa leo katika wodi hiyo.
Kwa kweli hii misaada imefika wakati muafaka. Ni misaada ambayo itaisaidia Hospitali ya Taifa Muhimbili kuokoa maisha ya mama na mtoto.
Lakini tunafanya formal launch kuhusu ushirikiano katikati Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na CCBRT. Na lengo la ushirikiano wetu ni kuimarisha huduma ya mama ya mtoto mchanga. Na sisi tunaamini kwamba pamoja tunaweza kuwa na impact kubwa sana kupunguza vifo vya mama na mtoto hapa Dar es Salaam.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa Kimara Golani jijini Dar es Salaam wamesema kuwa wamekuwa wakipata shida ya maji iliyokuwa inapelekea kununua dumu moja la maji kwa shilingi 15,000, jambo ambalo wamesema limekuwa likiwasababishia kuingia gharama kubwa wakati mwingine na kushindwa hata kujikimu kimaisha kwa kujiwekea akiba ya fedha. Wakazi hao wamesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa kukabidhiwa kisima kimoja cha maji na mbunge wa jimbo la Ubungo Mheshimiwa Saed Kubenea, msaada ambao umetolewa na ubalozi wa Kuwait nchini Tanzania kupitia mfuko wa misaada wa Kuwait.
Hali ya upatikanaji wa maji ilikuwa maji yani yanapatikana kwa shida, mpaka magari yanakuja, yakija magari huku maji yenyewe ya chumvi tunakunywa hivyo hivyo.
Ukisema magari yanakuja huku, labda mlikuwa mnauziwa maji au ilikuwaje?
Tunauziwa ndoo shilingi 300.
Utasaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwanza itapunguza bajeti zetu, kwa sababu tulikuwa tunaweka bajeti kubwa sana kwenye maji kuliko ni hata ya chakula, kwa sababu dumu la lita 10,000, lita 1000 lilikuwa linauzwa 15,000 mpaka 17,500, na kama una familia kubwa lile dumu halikizi mahitaji ya wiki nzima. Kwa hiyo ukiangalia, ukipiga mahesabu mara mwezi inakuwa ni zaidi ya 60,000 au 70 na kitu. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa kweli tunashukuru sana ufadhili wa kisima hichi.
Sasa kupitia mfuko wa misaada wa Kuwait chini ya ubalozi wa Egypt, leo tumepokea hichi kisima ambacho kitasaidia wananchi wa eneo hili la Golani na hasa eneo hili huku la chini ambapo kuna matatizo makubwa tu ya maji. Maji haya tunategemea yatahudumia karibu watu 50,000 wa eneo hili.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wadogo waliohamia katika soko la Sinza Terminal jijini Dar es Salaam wamesema msongamano mkubwa uliopo wa wafanyabiashara umekuwa ukisababisha kukosekana kwa wateja, na hivyo wameuomba uongozi wa soko hilo kuweka utaratibu mzuri utakaosaidia wateja wanaofika katika eneo hilo kuweza kuona bidhaa mbalimbali. Wamesema wengi wa wateja wanaofika katika soko hilo wamekuwa wakiziona bidhaa chache ambazo zimepangwa mbele ya soko hilo, jambo linalosababisha wafanyabiashara waliopo maeneo ya ndani ya soko kutoonekana na bidhaa zao na kukosa biashara.
Ni kwamba wateja hamna, bado wateja hawajajua soko liko wapi, na maelekezo zaidi labda kutoka kule mawasiliano, kutoka nini, kutoka Ubungo Terminal kuhamia huku mawasiliano.
Kwa siku wateja hata 50 hivi wanapita, wananunua na kuondoka.
Nini ushauri wako sasa?
Na washauri wa Tanzania wenzangu, kama wanawake wenzangu, kama mfanyabiashara, wanatakiwa hivyo hivyo, maana kuna siku unapata na siku ya kukosa. Inatakiwa wewe unavumilia kwa kila hali.
Pawe na mwelekeo tu wa kuwapanga wafanyabiashara wakae katika mwelekeo wa mistari iliyonyooka, ili wateja wanapofika wawafikie kila mfanyabiashara kwenye eneo lake.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo.
Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa inadhaminiwa na